Kumekucha.
Mimi naamini, wacha nikuelezee.
Naam.
Kuna wale ambao wanafikiria kuwa vile ukiangalia siasa ya ODM inaendelea vile amesema, tukienda hivyo chama kitafanya nini? Kitasambaratika kabisa. Fikira zangu ni hizi: kama mazungumzo yanakataa na viongozi wanakataa kabisa, hawatakubaliana. Sisi tutawauliza wananchi watupe nafasi tuwe na ule mwenendo na chama cha Raila. Naomba Mungu kuwa tutakuwa na hili chungwa linaitwa ODM.
Kuna swali nitakuuliza katika hapo hapo, maanake ni swala muhimu kabla nimuingize Beatrice aweze kuchangia. Ikiwa mtu ana malalamishi ama ana malalamiko fulani, ni unapokuwa na vikao ufike ndio weke malalamishi yako mezani. Kwa mujibu wa Catherine ni kwamba muda wa vikao unapowekwa watu hawaji kwa vikao.
Hawaji. It's true.
Suluhisho litapatikana katika mikutano ya hadhara, suluhisho litapatikana katika mikutano ya ndani ya chama cha chungwa.
Basi nitakuelezea hivi vile vitu amesema kuwa viongozi wetu wengine hawaendi kwa mikutano. Ningependa kumkumbusha, pengine atakumbuka, wiki iliyopita na Mheshimiwa Osotsi alizungumza kwa runinga. Osotsi aliitwa na mzee akabeba Junet, wakaenda kwa mkutano, si unajua?
Amos. Najua.
Si unajua walikuja huo mkutano?
Hiyo ilikuwa ya nyumbani, lakini NEC.
Kufika pale Ndio nakwambia kuna mikutano wale vijana wameenda na wamefika wakapata ile mkutano huko huko, na tafadhali mtaheshimu niseme ni mkutano wa kuwauliza waende State House kuongea na rais. Na hawa vijana wetu wanasema
Yaani kwa ni mkutano wa kuuliza vijana
kwa kuwauliza kina Sifuna na Osotsi waende kumuona rais.
Kwa lipi? Yaani muende kwa
Walipa washikishwe handball kwa wanaendanga kuona rais usiku hata wao. Na wanasema hiyo si shida.
Onyoka taratibu. Ulikuwa ni mkutano ni mkutano wa kuzungumza chama cha chungwa ama ni mkutano wa kuwarai kina Sifuna waende
Ni mkutano ulikuwa kwa kuzungumzia maneno ya chama.
Swali moja.
Mpe kidogo, mpe achangie.
Tafadhali nimalize.
Endelea, endelea Onyonka. Endelea Onyonka.
Ni mkutano ambao mzee Oburu aliitisha na Osotsi alisema, na ni ukweli kwa sababu Sifuna alisema ilikuwa hivyo. Mzee Oburu alimuita Osotsi akamwambia, tafadhali tukutane mahali fulani, ingekuwa vizuri tulizungumzie hili jambo ili tujaribu kutatua hii shida. Kwa sababu mbele ya hapo hawa viongozi hawa vijana wetu walikuwa washazungumza na wale wanachama wa ndani wa NEC, wakakubaliana kwa Amos Wako na wale matrustee wa chama kwanza waketi waitishe group moja, waulize shida ni nini, waitishe hii alafu walete wote, ndio sasa tukubaliane tunaenda kwa laini moja. Sasa mkutano huo ukaitishwa, Osotsi akafikiria wanaenda kuzungumza kina Wako watazungumzia nini na ni masuala yapi. Kufika pale akapata Junet ndiye yako na nani na mzee Oburu. Alafu Oburu akauliza, mzee Oburu akauliza Junet nani ya Osotsi, ulikuja na Sifuna? Akasema singekuja peke yangu. Kufika pale akapata kuwa nini, anaulizwa ati twende Ikulu, twende kumuona Mheshimiwa Rais kwa sababu sisi tumeamua tunaenda wapi? Kwa serikali. Wale vijana akasema, kaka zetu, hatujazungumza. Kuna mambo ambayo wajumbe wetu wanatuuliza tufanye na tusifanye. Ingekuwa vizuri tuyazungumzie tu, ndio tupate hiyo suluhu. Ubishi ukatoka hapo. Kwa hivyo vile Beatrice anasema kuwa, Mheshimiwa Beatrice anasema kuwa hawa ndugu zetu hawaji mikutano, nimekwambia kuna mikutano karibu tatu wamekuwa wakienda na ni asiri, hawakutoboa. Sasa wakati imekuwa kuwa lazima waondoe Sifuna, ndio sasa unaona Osotsi anasema wacha tuelezee vile mkutano umekuwa unaendelea. Ilikuwa hivi, kawa hivi, kawa hivi. Kitu ambacho wangependa kufanya ni kumuondoa Sifuna, ndio sasa mambo yao ya kuingia serikali yawe nywe, hakuna mtu atakuwa anauliza maswali. Na sisi tunasema kama Raila mzee angekuwa hai, hayo mambo yale 10 ambayo yako kwa ule mkataba angekuwa anayezungumzia, ingawa angekuwa na urafiki na serikali ya Mheshimiwa William Ruto.
Omanyo, kama unaona kwamba leo ameeleza na hilo swala kwamba si kwamba hawakuja, walifika. Na unasema kwamba mkutano kwa pia wewe unaujua, kwa sababu ni vizuri tupate ule ukweli. Nasema mojawapo ya kitu ambacho viongozi wale wawili waliondoka na wakakataa ni rai ama ombi ya kwamba waende Ikulu wakutane na Rais Daktari William Samoei Ruto.
Ikiwa kweli watu wanapenda hiki chama na wanataka chama kizidi kuwa kimeunganika, kusikue na yule atataka kutumia uongo sana ili akuwe popular. Na up to date hakuna mtu ambaye hata atafikia baba kukuwa popular. Kitu ambacho baba alikuwa na umaarufu nao ni kukuwa honest. Akitaka kitu hata kama ukipendi ndio atakiendea, ukitaka mfuate, na akiona kinaumiza wananchi atakiwachilia. But aliweka chama intact by talking to people throughout. Sio akishasema hivi tu amesikizana na wengine na anarudi kusema si kusema hii hivyo. Waliozungumzia ninajua na hawakusema vitu yeye anasema.
Kwa anachosema Onyonka anasema kitu ambacho si
Agendas hizo 10 point agenda najua waliulizwa. How then do we compensate people if we don't engage the government?
Sikuongelea 10 point. Sikuongelea 10 point. Hakukuwa 10 point.
Serikali gani yenye italipa kama si hii yenye iko? Si ni hii yenye baba aliandikishana nayo?
Hakukuwa na jambo la kuongelesha 10 point. Ilikuwa ni kuna vitu vingine ningependa kusema, sitaki
Lazima watu walipwe.
Rashid, Rashid,
kusema hapa.
Unataka kusema?
Sasa ni serikali gani hata wewe Rashid italipa?
Rashid, unakumbuka hapa tuko Wakatoliki wawili, tuko Lent.
Aha.
Sitaki twende maneno ya
Ya uongo, tuseme ni ukweli.
hela, maana najua sisi wote na Mungu atusamee, tuko na hiyo weakness ya hela, pesa, na unajua ni adui.
Ya hela.
Pesa ni adui.
Wasema nini Elachi? Mbona ongea na mafumbo?
Nasema hivi, singependa tuzungumzie hapa, oh, kulikuwa wale waende wachukue hela, waende waone Mheshimiwa Rais. Tusiende hiyo katika hii msimu, tusiende hapo. Mimi sikukuwa kwa mkutano, maanake basi sijui
Kuna mtu alizungumzia maneno ya hela hapa? Kuna mtu amezungumzia juu maneno ya hela kwa hii mswada? Sidhani.
Umesema alikuwa waende wakamwone rais.
Hiyo ni tofauti akisema kuwa alikuwa anaenda kumwona rais kuchukua hela.
Mkasema akarudia.
Hiyo ni statement ya ukweli. So sema vile nimesema.
No. Utawekewa hapo, utasikiza.
Nilisema walikuwa wanaulizwa waende kumwona nani?
Rais.
Bas, sikusema wanaenda kuchukua hela kwa rais. Kwa sababu hakuna mtu aliniambia hivyo.
Alafu Rashid. No, Rashid.
Na Osotsi hakusema hivyo.
Wewe unawezaje tu sema siendi na hujui unaitwa nini?
No. Sikatai.
Hujui unaitwa nini?
Nimesema sasa saa hizi uko karibu kuchanganya wananchi Rashid, maana tumeingilia mkutano yenye sisi hata hatukuhudhuria bana.
Labda uambiwe leta list ya waliojeruhiwa walipwe. Yeah. Exactly.
Mimi sikuhudhuria, kwa hivyo sielewi lolote walivyosema, lakini yangu ni kuwarai na kuwaomba kwamba kama kweli tunataka kusonga mbele na chama hiki kikiwa na nguvu, wajua tungekuwa wazuri zaidi saa zingine ukiwa umeona umegongwa kidogo Rashid, huo unafanya nini? So unapiga break yako, unaangalia, unaangazia ni vipi nitaondoka katika hii shimo nisonge mbele.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuko na zile, kwa mfano National Assembly, baba alituacha na viti ngapi? 80. Sisi tungekuwa saa hizi tunajiuliza bila hata kujiuliza, oh, tutapataje ile ya juu kwa sababu hiyo ya juu itakuja automatic. Saa zile wewe unasimama, una nguvu na unasema tumeenda, tumepigana vita vyetu tukapata na tukaweza kurudisha chungwa yetu tukiwa ndani ya National Assembly viti 80, ndani ya Senate viti fulani, governors wetu fulani. Kwa nini usisimame mbele ya popote na useme wahitaji hiki? Kwa nini tusiangalie kwanza hizo na tujiulize hizi ground zetu zote, mimi kama fulani, huyu kama seneta wangu, ule mwingine kama huyu, tunajilindaje kuhakikisha hatutoki katika hapo na hatukosi ama tuongezee hata numbers zetu? Hiyo ndio ingekuwa ya kutusaidia sana, lakini kwa sababu tumefika hapa na hapo ndio tunafaa tutengeneze sasa.
Naam.
Tujiulize pia tukiwa hapa, tunapoenda NDC, manake imesemekana itakuwa mwezi huu unakuja, mwezi wa tatu, sababu hapo
Mwezi wa tatu tarehe 27, 28. Naam.
tunafaa kusafisha kila kitu na venye itatokelezea, tukubali kama chama kusonga mbele
Ndio tutaendelea nayo.
Na mmealika watu wote kwa sababu tatizo ni kwamba
hivyo. Watu wote wajua delegates wa chama
naam.
The whole country.
wako kwa kila constituency.
Na kuna jinsi katiba yenyewe inasema, kwa sababu pia hutaniambia kwenye hamna hata watu watakuja delegates hivyo. Kuna venye chama huwa inapanga, bora wapange na wahakikishe NDC imepangwa vilivyo na kila constituency watu wamewakilishwa vilivyo na kila county vilivyo. Alafu tuende kwa hii uchaguzi, wale wanataka viti watasema, wale watachaguliwa tukubaliane.
Lakini kabla NDC, na nataka kuzungumza na najua unataka kuchangia kidogo, kuna swali nataka kumuuliza afu uje kwako, ambapo ni swala muhimu, Senator utachangia. Huko katika kama NEC members, Catherine Omanyo amesema hoja nzuri ya kwamba sawa tunasubiri ule mkutano wa wajumbe wa kitaifa, lakini je, amuone kwamba kuna haja ama pengine kama ishafanyika ama halijafanyika, mshawahi kumuita ama kuwa na kikao cha katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kwamba tumekusikia ukisema hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe ni katibu wa hiki chama, sisi kama ile jopo la viongozi mshakuwa na kikao kuja kukaa naye chini kumsikia Sifuna anasema nini, Sifuna kuna kitu gani ambacho anaona kwamba hakiendi sawa na chama? Maanake itakuwa jambo la aibu mmeweka ujumbe ule wa wajumbe wa kitaifa, badala suluhisho ukawe sasa watu wanaanzia mwanzo. Je, mmekuwa na jitihada kama hizo?
Hatutaki kukaa na Sifuna yani kibinafsi binafsi.
Mnamuita kama katibu wa chama. si kama Edwin Sifuna, kama katibu wa chama.
Yes, kuna reason, Yes, najua kuna reason kwa nini tunaita NEC watu wengi wawe pale mara moja. Unajua watu wakiwa wengi mtu atashindwa vile anarudi kuzungusha story the way senator ametuambia tu walikutana na Oburu na wakasema. Lakini ukikuwa na watu wengi wamekaa, kuna mtu atasema acha hiyo haikujadiliwa, hiyo nayo imetoka wapi? So hata kabla baba ajafa, Rashid, na hiyo itabidi highlight.
Naam.
Alianza kukataa kukuja vikao. Hata kuna ile ndio baba aende Dubai kutibiwa before tena apelekwe sasa India. Baba alituita mwenyewe na akaita MPs wa ODM wote mpaka na maseneta. Bado alituma apology. Na hiyo siku tulidance na baba, hakukuja. Sasa tutazungumuza aje kama akuji? Juu mbona nataka mkutano ya watu wawili watatu akuje kama tuko wengi.
Lakini kuna kitu kimoja pia uangalie. Tukirudi na mifano yako, baba ashakuwa mahali ambapo Sifuna ametofautiana kimawazo, baba ashaita vikao ambapo Sifuna hakuenda. Baba, hiyo mifano iliyosema
throughout mpaka leo.
Lakini baba hakusema mfukuzeni chama.
Yeye mwenyewe ameanza faction.
Anasema atolewe kama katibu. Hakuwahi kumtoa.
Hakuna mtu amemfukuza. Wapi amefukuzwa? Hata mimi nioneshwe.
Nauliza swali moja, nasema
ameambiwa tu kwa sababu hauji, umekuwa habitual absentee, kuna vitu lazima visonge, hauji, hatutashinda tumengoja mtu mmoja. Kaa kando kidogo mpaka ile siku utafikiria. Hakuna mtu amefukuzwa. Unajua kuna watu walimisinterpret ati amefukuzwa chama, hajafukuzwa.
Kutolewa katika wadhifa wake kwa ni kukaa kando kidogo.
Yeah, hata saa hii the law states that kama kuna uchunguzi, investigation inaendelea, you step aside. So kaa kando kiasi, hajafukuzwa. Mtu anionyeshe hata minutes ziko ambazo inaonyesha kwamba ametimuliwa, amefukuzwa.
Kwa ndio au la? Maana yake tuzungumza mada muhimu kabla Onyonka azungumze. Kwa ndio au la? Kwa uamuzi ule wa chama kumwambia Sifuna akae kando kwa sababu zote za kichama, maana si hatujui, ndio mnajua ni wanachama.
Hata mimi sijui, maana sikai
Code of Conduct Article 16.
Nataka swali moja. Chama kiliteleza ama kikuteleza kwa hatua ile? Bila kuangalia kwamba ati nani mzuri ni kwa hatua ile, kwa sababu kama ni mtu tunamzungumzia huyo, ashawahi kuwa na misimamo mikali wakati party leader alikuwa, sivyo? Hakuna siku party leader alisema kwamba akae kando arekebishe ama afanye hivi. Je, unadhani kimtazamo, hataki tuingie into details, chama kiliteleza pale ama hakikuteleza?
Sasa wajua hawa mko watu 30 kwa NEC.
Wenye walikuwa present ni 33.
33 kwa NEC.
Tuko zaidi.
Sasa ile shida itakuwa wajua unaangalia sasa, yeye SG anatuambia kuna mikutano yenye
muhimu kabisa
hajahudhuria. Sasa sijajua code of conduct ya NEC inasema vipi kama hujashiriki mikutano 3, 4, 5 ama unatuma apology, kwa hivyo inakuwa sawa. Sitaweza kusema hapo. Lakini shida yangu moja kwa NEC nzima ni hii. Pia wale walikuwa pale, pia wale waliopigia ndugu yangu kura aondoke, tena wamerudi wamegeuka. Sasa hata unakuwa more confused. Mulifanya nini? Kilikuwa vipi?
Mkafika hapo watakwambia ni watu wachache sana hawakupiga hiyo kura, wote walikubaliana. Ndugu yangu, a step aside kabisa.
Kuna mkanganyiko ambao uelewi
Hata leo nimesikiza mwingine nikashindwa. Sasa ukiongea hivi kwa runinga, wataka sisi tufanyeje? Na wewe ulipokuwa pale inaonekana pia wewe ulipiga hiyo kura na ulipiga kura waondoke. Sasa na yule aliyewapatia sheria pia kageuka kakuja kaongea mangine tena. Unawaangalia hivi unashindwa. Lakini ya muhimu ni hii. Wajua, kwa haya yote, kama sisi wote kwa kweli tunataka kumuiga baba aliyelala huyu, kuna jinsi, kwa sababu baba alikuwa anakukubalia vitu viwili. Anasema ukienda kotini tutakubaliana na koti, tufanye venye koti inasema. Na nimesema na ninataka nirudie, Rashid, si mwezi wa 3 ndio huu? Si tumalize hilo jambo mwezi wa 3.
Lakini hiyo kabla, kwa kasi hii ya mikutano ya huku na huku, mwezi wa tatu unaweza kuwa mbali sana Bi Tessy Elachi.
No, najua kuna kasi huku na huku. Lakini kama wote wanashirikiana na wanasema ni hivi tutaelekea, si tufuate.
Naam.
Na mimi ningemuomba pia sasa seneta wangu SG Sifuna, si amepanda sasa daraja ingine, akae pale. Nimesemaje, usije ukapakwe matope huku na huku. Umeamua sasa, yeye sasa ni mtu national. Yeye siasa yake ni national, na mimi nitamheshimu na tutamheshimu kwa hiyo, na tutamsukuma kwa sababu pia sisi tunataka kuona watu wakienda juu, vijana wakienda juu. Kama yeye ameamua anaenda juu ni sawa. Kama yeye atakuja pia na aombe chama cha ODM awe ndio mgombea wa rais, sawa.
Rashid,
Utafanya nini?
Demokrasia, wajumbe wataamua.
Ni demokrasia, ndio hiyo.
mimi umenikaza hapa mpaka karibu nijisahau.
Sawa. Pole.
Napenda kusema hivi, lakini naelewa kwa sababu Mheshimiwa Elachi anajisikia utamu vile mimi najisikia utamu.
Naam.
Mimi nimeona hawa vijana wakianza kufanya kazi na mzee Raila. Mimi nimeketi hapo, nimeona mikutano yao, nimeona vile Babu Owino, kijana mdogo, saa nyingine unaona anajipaka matope kidogo kidogo tu, unaona umaarufu wake ukiendelea, unaanza kuona huyu kuna dalili, kuna kitu fulani kinamsumbua. Alafu kidogo ukisonga tu unaona Sifuna pale. Unaona tu kidogo tu, kidogo tu unasikia leo Sifuna alipiga, namuuliza alipiga nani? Ah, jamaa aliongea leo. Unasikia. Ukisikia aliongea vipi? Basi nikaanza kusema haya, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Babu, angalia hawa vijana wote. Wote, ile timu yote. Mimi nimefurahi kwa sababu sasa najua Raila alifanya kazi yake. Alifanya kazi yake. Hakuwa anatuambia mimi nikiondoka nataka muingie serikali yoyote ambayo itakuwa. Raila alikuwa anasema nikiondoka, mjaribu mtafute serikali ambayo inafikiria mtu maskini ambaye hajiwezi. Raila ni mtu alikuwa hapendi ubaguzi wa kijinsia, wa maungo, mtu ambaye alikuwa na heshima zake. Raila, wale watu walikuwa wanamfanyia kazi walikuwa kabila zote. Lakini sisi wengine tulikuwa tunafanya nini? Tumeendelea na huu kabila wetu kawaida vile tunaendelea. Sasa nini imefanyika? Hawa vijana kina Kibagendi, kina huyu anaitwa Engoko kutoka kule Kisii, vijana ambao zamani kila mtu alikuwa anafikiria hawaoni wanaenda wapi. Sasa wale vijana wameanza kusema nchi yetu lazima sasa tujiingize, lazima tuanze kujua tunabadilisha nchi namna gani. Mzee Raila kila wakati ukiwaona hawa, hii group hii ya sisi ni Sifuna, ukienda kwa mkutano tunaketi, mtu mmoja tu anauliza swali hili jambo ambalo kama wakati tumeenda Busia tuliketi tukaambiwa kuna jamaa wamejipanga wanaenda kupiga sisi.
Uongo.
Nini ilifanyika?
Mimi naishi Busia.
Kijana mmoja akauliza, taniwia radhi kidogo. Kijana mmoja akauliza, wakati watu walikuwa wanapanga vile baba atakuwa anafurusha na mawe, mlikuwa mnafanya nini?
Anasema
Walengo wakaeleza, tukiingia pale,
kwani zile kwa tetesi ilikuwa ni ukweli na ushahidi kwamba kuna watu wanapanga
si ni ukweli? Si ndio? Watu wana miti, wana mawe, wana nini, walikuwa wamepangwa. Sasa Orengo akasema hatuwezi kupigana hapa kwa Kwa sababu hawa watu wote wako hapa ni wa ODM. Twende kwa stadium mtaona. Tulipoingia ndani ya Busia bana, ile vumbi.
Wajua nini?
Sasa mimi furaha yangu ni kuwa Furaha yangu ni kuwa mimi kama mjumbe, ngojea.
Muulize. Mimi ni mbunge wa wapi? Imagine, we left them to come because they are our family. Now they are saying that they did.
Unasikia?
You know it's wrong.
Sikusema hivyo, nimesema hivi.
Appreciate where there is welcome.
Nimesema hivi.
Mulembe Nation, we welcome people.
Wananchi waliwafurusha nyinyi kwa sababu waliwashinda nyinyi.
Hapana. Mimi nilikuwa nimeenda komiti huko.
Na Sifuna na wale vijana walifika pale, walikumbusha kila mtu
Lakini
Hakuna uongo.
kuwa Raila
Rashid,
Sasa mnaishi na uongo.
ni mtu alikuwa akipanga mkutano
Hakuna kitu
Na
na
nitasikia tena.
haya, kwanza mtajibu, manake Busia ni eneo lako, nitakupa nafasi uweze kujibu kwa
Raila alikuwa akipigania maskini.
Yeah, that's home.
hiyo.
Yeah, tulifika no, tulifika pale, tulikaribishwa.
That's home. Hata naonyesha missed calls na received calls za wote before wakuje except him.
Rashid, unaweza nikubaliana mama
Sema haki tunakuja mami. Haki tunasikia.
Wao waliwasiliana na wewe.
nimalize?
Yes.
Tafadhali nimalize.
But usidanganye pia, so nisikie.
Sijadanganya, si nilikuwa pale.
Nisikie. Sasa hapa utadanganya na nimekaa hapa.
Si nilikuwa pale.
Tuheshimiane.
Si nilikuwa pale.
Osotsi alinipigia.
Ngoja, sijui, mimi sijui.
Babu akanipigia. Hao wote wakanipigia.
Mimi sielewi, mimi niliona na macho.
Honorable Oundo Mudenyo ni ndugu yangu.
Mimi niliona nikiingia kwa stadium.
Haya, sikiza kidogo kidogo basi
Hakuna.
Rashid,
kabla
Anadanganya.
Danganya nini?
Rashid.
Tuliingia uwanja.
Kumbe mumetrain kudanganya.
Naam.
Si tuliingia uwanja?
Naam.
Don't lie.
Utakuja
And who wanted you not to go in?
Ngoja, ngoja. Rashid.
Catherine, nitakupa nafasi ujibu.
Rashid.
Amaliza.
Unaacha uongo ikue 90%.
Uongo gani?
10% ukweli.
Onyoka, dakika moja, Onyoka, nitakupa nafasi uweze.
Uongo gani?
Wacha mimi niongee.
Nitakupa nafasi.
Uongo, ngoja kwanza, anasema mimi naongea uongo.
Rashid. Ngoja.
Nipe nafasi azungumze.
Wacha mimi niongee.
No, kabla hawajazungumza wote.
Hata mimi nina mdomo.
Elachi kidogo tu.
Ngoja.
Acha niulize hili swali.
Ndugu zangu wote hao walikuja, walinipigia simu na walipigia mpaka governor. Orengo alipigia governor. Oundo Mudenyo is my brother. Siwezi pangia my own brother anything like that. And furthermore, it was about ODM because that's what they said. Hawakusema wanakuja kutukanana na mtu huko. So yes, na tukaambia everybody mtu asiende kwenda kuharibu mkutano ya mtu.
Wewe wote waliwasiliana nao.
Personally me, somebody even recorded me, but mzuri, I didn't talk bad. I just said mtu asiende kwa mkutano kwenda kuharibiana. Kama unajua hupendi mtu yeyote pale usijipate huko. But kama unajua wewe ni mwanachama wa ODM, enda usikilize mawaidha. So no one planned evil.
Na umesikia Onyoka?
They want to imagine because Rashid nakwambia tungepanga hata wangepita red block.
Ndio ningependa kumjibu. Ningependa kumjibu.
I know Busia.
Nafikiri umeelewa sana, sema ukisema kwamba
Ha. Basi mrudi.
Nitamjibu.
No, testing, testing, mrudi.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mama. Kwanza ni
Rudi alafu useme watatupangia.
ngoja nilisema, unasema we ni mama na kuheshimu.
Na tupange. Hawatapita hata Bumala. So na siwezi panga nini makali.
Singependa tupiane maneno hapa kwa sababu na kuheshimu.
Usidanganye.
Ningependa kusema hivi.
Kwa hivyo mnaenda mahali kujaribu watu imani.
Rashid, nisema namna hii.
Sasa tumpe haya.
Ningependa kusema hivi.
Wanatujaribu imani.
Sasa okay, Catherine, sawa sawa.
Kama mama alipigia ndugu zangu simu wakakubaliana tusiwe na vita.
Tumpe Onyoka amalizie. Utakuja kuchangia.
Mimi nafikiria we are a family.
Sawa sawa.
But now the more he talks, nime find out kwamba we are at war.
Wacha nijibu.
Utakuja
Wacha nijibu.
Walipanga, No one.
utakuja ujibu.
Wacha
Utakuja.
You are running and no one is following.
nijibu.
Sasa Catherine Omanyo, utakuja kujibu.
Unaongea Kiingereza. Unataka niongeze Kiingereza pia?
Hakuna
Onyoka, tuendelee.
Hapana.
Ningependa kusema hivi.
Sasa.
mtu akipanga hapo amedanganya na
Asante. Asante.
Omanyo,
sitakubali.
Ningependa nimesema hivi.
tutakupa nafasi utajibu. Umeeleza vizuri kuhusiana na madai ya vijana na nafikiri ameyasikia Onyoka, tumpe nafasi naye. Nafikiri Onyoka umejua kwamba hawakupanga na waliwasaidia wanachama wa ODM.
No one.
Ningependa kujibu hivi.
Naam.
Anybody to quote me anywhere, ama kijana atoke aseme mama alitutuma tukapande.
Sawa Catherine. Sawa sawa.
Mama,
Twende Onyoka.
Ah, sawa.
kwa heshima.
Siwezi.
Haya.
Tumesikia haya.
Siwezi hata karibu.
Senator
Haya
Siwezi kukupangia.
Ningependa kusema hivi.
Na Sifuna na nani?
Kama mama na watu wake walipiga masimu
Sawa sawa. Naam.
It's a lie.
wakasema tusipigwe, Mungu akubariki.
It's a lie. Yeah, that's the truth.
Haya mambo amezungumza, mimi kama mbunge niliyotoka kutoka nje ya Busia, vile navyoelezea na vile we mwenyewe uliona runinga, tuliingia pale, wananchi ndio wametuingisha.
Naam.
Ujumbe ambao tulikuwa tumepewa hapo awali,
It's a lie. Maybe ndio mtu apate pocket money.
ungojeni na
Sawa, mwacha tu asikize afu tutajibu Catherine Omanyo. Endelea Onyoka.
Jua mungeingia Busia.
ujumbe ambao tulikuwa tumepewa ni kuwa kuna watu wamepanga
Kama tungepanga.
Naam.
ili waende kutufurusha. Wakati tumetoka Siaya tulifika mahali moja tu, hata vijana walikuwa huko wakasema two term, two term, hakukuwa na shida. Tukaingia Busia, hakukuwa na shida. Polisi walikuwa pande ile na pande ile. Mimi nilikuwa nasema kama ningekuwa reporter ambaye nimetoka Uganda, ningeandika kuwa wale ambao walikuwa wanakuja wenye Sifuna waliingia uwanja, lakini ingawa ilikuwa imetangazwa kuwa kutokuwa na watu ambao watatupiga vita, hakuna vita ilitokea.
Sawa.
Nilikuwa na ripoti.
Mungu ni mwema,
Umeeleza vizuri sana.
Mungu ni mwema, hakuna vita ilitokea.
hakuna vita ilitokea Russia.
Imagination.
Na ndio nilikuwa nasema, na ndio nilikuwa nasema hapa hivi, NDC inakuja.
Basi nataka turudi kwa hii jambo letu.
Naam.
Mimi nitawasihi ndugu zangu wale ambao ni wajumbe wa chama chetu cha ODM, tuwe na NDC yenye amani.
Peaceful.
Tutaongea na kina Sifuna na Babu Owino, watajiheshimu, lazima wajue kuwa ukipewa
Lazima wahudhurie kwanza.
Ndio hiyo.
nafasi,
Lazima wahudhurie.
Hapo ndio nilikuwa nakuja.
ukipewa nafasi ya uongozi kuna heshima hiyo uongozi wanayo, lakini pia tunajua siasa ya Kenya huwa fujo na vita ndio watu wengi wanapenda, ndio sababu mambo yaendelee. Tungependa kusema hivi, sisi pia ni Wakenya ambao wanataka nchi yetu iendelee. So wale ambao tuko kwa upande wa Sifuna, sisi kweli ni Sifuna, lakini si eti tunaenda hapa tujui nini inafanyika. Tungependa turudi back home, tutakaa na ODM kama wanatuita, tutaangalia kila kitu.
Eh?
So this time mtakuja.
If they agree, kama wana, what do you mean?
Mtakuja.
Tuite kwanza, mimi nitumie message binafsi, nitakuja.
I will.
Send.
Naona sasa tunaanza sasa
Haya, kabla hujaenda, wacha tu niseme Kwa sekunde moja ya kwamba tukumbuke ya kwamba kwa haya yote tunazungumza, sidhani kama kuna yule angelipenda kuona mumeenda maeneo yaliyo ya chungwa na tunapigana, sidhani.
break kwa dakika moja tu. Kwa sekunde moja tafadhali.
Ya muhimu pia tukumbuke ground ile, kuna wale wanasikia uchungu pia. Wale watu wa baba, wale walikuwa wanapigia baba kura, wanasikia uchungu. Na mimi ningemuomba seneta, ukumbuke baba akiwa hai kuna vitu kadhaa tumefanya kimakosa. Kuna wengine walihakikisha hawasikizi yale anasema. Hakusema mnaenda popote hivi. Baba alisema mnaenda kufanya kazi, mtaifanya ndani ya hii kiserikali ndani kwa manufaa, kwa manufaa.
Tarudi hiyo tufafanulie.
Ya mwananchi. Kwa manufaa ya mwananchi.
Tutarudi Beatrice atakuja kueleza, ametoa ushauri kwamba isiwe mahali kwamba ni vita, mirengo ikienda inapokelewa kwa uhasama haitafakom.
Tukumbuke hiyo.
Sema tukirudi nitampa nafasi Catherine Omanyo, Richard Onyoka anaendelea na Beatrice Elachi. Tunazungumzia chungwa, chungwa la Linda Mwananchi na chungwa la Linda Ground. Hatima yake ni ipi mtazamaji? Je, ni demokrasia hii ama ni sera za maslahi na ubinafsi? Yote baada ya muda usiokuwa mrefu.